Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ameahidi kutekeleza mageuzi ya kitaasisi katika Muungano wa Afrika iwapo ataibuka mshindi katika uchaguzi wa uenyekiti wa Tume ya Muungano wa Jumuiya ya Afrika wa Jumamosi ijayo.
Raila anasisitiza kuwa yuko tayari kwa matokeo yoyote ya uchaguzi huo mjini Addis Ababa, akisema kuwania kwake ni ithibati ya hamu yake ya muda mrefu ya kutumikia bara hili.
Katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi, huku ikiwa imesalia siku chache kabla uchaguzi wa kugombea uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC kwa Raila Odinga, wanawake katika chama cha ODM jijini Nairobi walikusanya wafuasi kufanya maombi maalum.
Tuna president kwa jina la
Wimbo na densi, ibada na maombi ya kishamiri ukumbini. Raila alikabidhiwa bakora la uongozi akiashiria jukumu zaidi la kuongoza takribani watu bilioni 1 ambao bara hili ni nyumbani kwao katika kuendeleza masomo, miundombinu, ustawi, uunganishaji umeme na matumizi bora ya madini. Raila akiahidi kuendeleza maendeleo na mageuzi ya kitaasisi iwapo atachaguliwa.
Mimi nitasimama imara. Nikienda katika bara la Afrika nitafanya mambo laini sawa sawa vile nyinyi mnajua tabia yangu. Tunajaribu kutatua shida ya bara ya Afrika, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya miundo msingi, mambo ya viwanda, mambo ya usafirishaji ya bidhaa na ya biashara, yote tutaimarisha na mtaona yale ambayo sisi tutafanya.
Aliyekuwa waziri mkuu amesema siku za uchaguzi huo zinakaribia akiwa na nia safi.
Naenda kwenye kinyang'anyiro, sio sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa kiongozi ya Mwenyezi Mungu tutafaulu. Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa.
Sisi ambaye tumebaki hapa, kazi yetu ni kuomba, kuombea mazuri, Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka, na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima.
Alitoa wito kwa serikali kuchunguza kwa kina visa vya mauaji na utekaji nyara.
Hatuwezi kuvumilia kamwe watu wanatekwa nyara hovyo hovyo. Hawa watu ambao wanateka watu nyara ni watu gani? Ambaye askari tunasema hawajui. Kama askari hawajui, haiwezekani kuwa na polisi.
Wakati huo huo, ibada hiyo ya maombi iliyohudhuriwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ilifichua mianya katika chama cha ODM, huku baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo katibu mkuu Edwin Sifuna wakikosa kufika.
ODM, ODM, nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani? Mwambie huyo kijana yangu huyo ashikilie na afanye kazi sawa sawa.
Nimesikia Aladwa na nimesikia Wanga. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Mwenye macho haambiwi na mwenye masikio haambiwi. Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja.
Mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba sisi kama your students tutashika shikilia pamoja. We will remain united. Tutashikana mikono under your guidance because baba hata akiwa Addis Ababa, yeye ndio party leader wetu, bado anatuelezea vile tufanye kuhusiana na chama.
Unapoenda kupigania kule AU, mimi namwomba Sakaja, gavana wetu, wewe toka UDA kuja kwa ODM.
Wagombea wengine wawili ambao ni Mahmud Ali Yusuf wa Jibuti na Richard Randriamandrato wa Madagascar watachuana kuwania kiti hicho Jumamosi tarehe 15 Februari mwaka huu. John Jacob Kuria, Darubini.